Mechi ya jana imeshaisha. Sasa hivi focus yetu kama Watanzania na kama kamati ya hamasa ni kwenye mechi za CHAN, tukianza na mechi ya kirafiki ya tarehe 12. Yes, tunajua wakati fulani tunaweka ushabiki wa klabu zetu, lakini tuache kwa sasa, kwa sababu sio tu kwamba hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania, lakini kuna faida kubwa sasa hivi mpira wetu umekuwa. Kwa hiyo kuna faida kubwa kusupport timu ya taifa kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano leo nilikuwa naangalia hapa, sisi ni miongoni sasa mwa ligi unaweza ukasema 6-7 hivi bora za barani Afrika kwa statistics. Kufuzu peke yake kwenda CHAN inaonyesha ligi yetu ya nyumbani iko strong. Kufuzu kwa timu zetu za Namungo na Simba inaonyesha ligi yetu iko strong. East Africa nzima kwa mfano ni ukiacha sijui kama kuna timu ya Confederation imevuka kutoka Uganda au Kenya au Rwanda au Burundi zaidi ya Rwanda. Sasa ukiangalia Champions League iko Simba peke yake. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kukua kwa mpira wetu. Kwa hiyo tuwapongeze sana wenzetu wa TFF, huwa muiandiki sana na sijui kwa nini, labda kwa sababu nao TFF nao hawairudii rudii sana kuwakumbusha. Haijawahi kutokea toka uhuru kwa nchi yetu kufuzu AFCON, mwaka unaofuata CHAN, under 17, under 20, nenda kwenye mashindano ya kina mama haya, angalia vikombe vilivyochukua vya CECAFA. Hamuisemi sana. Hawa wakikosea tunaisema kweli kama vile umefanya jambo gani, lakini hivyo vitu vyao positive tunaviacha tu, vinaonekana kama vile yani kufuzu kwa CHAN timu ya taifa haionekani kama juhudi za TFF. Kufuzu kwa AFCON hazionekani juhudi za TFF. Kufuzu kwa Serengeti Brewery za Ngorongoro sio juhudi zao. Lakini ikikosewa jambo dogo tu ni madhaifu yao. Sasa tuseme na vitu positive kuongezea ari ya kufanya kazi. Na niwahakikishie sisi tutawasupport, tutaweka usimba wetu pembeni, wale wa Yanga wataweka uyanga wao pembeni, tukaisupport national team. Mungu akijalia tutakwenda na hizi kauli mbiu kama alivyoshauri Hersi katika kila mechi kubwa. Nimegundua zinasaidia sana kuwatengenezea watu hamasa. Hauwezi kuwa na wida. Wida ni kitu maalum sana ambacho tutatafuta namna ambavyo tutaifanya hii mechi ipate hype. Na wajumbe wenzangu wa kamati ya hamasa mnaonisikiliza hivi sasa, tuhamishe uyanga na usimba kwenye group letu lile. Katibu mpaka ameleft. Kuna wakati tunajisahau mule, kuna watu, kuna Kigosi sijui kuna nani wana uyanga, huyo Hersi mwenyewe, kina Steve Nyerere, wale wote sasa nitawatoa kwenye group kama mtaendeleza uyanga na usimba. Nchi nzima sasa hivi saidie, na mtusaidii Haji wala Hersi wala Kidau wala waziri. Mnalisaidia taifa lenu, mnaisaidia nchi yenu na mnausaidia mpira wenu. Mungu awabariki sana. Inshallah tutakutana ni kesho. Naenda kuna jambo lingine Zanzibar, lakini hili dogo tutazungumza baadaye.
Wito mkubwa sana kwa wapenzi wa michezo nchini kwanza kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Hatuna taifa jingine zaidi ya Tanzania na hatuna timu nyingine inaenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya CHAN zaidi ya Taifa Stars. Nitoe wito kwa Watanzania wote tuungane kwa pamoja kuiunga mkono timu yetu na tuanze kwa jukumu la tarehe 12 ambapo tutacheza dhidi ya Kongo. Kama alivyosema katibu wetu wa Federation, ni kipimo kikubwa sana kwetu kucheza na timu kama Kongo, na tuipe pongezi Federation kwa kuandaa mechi muhimu kama hiyo. Tungeweza kutafuta weak team tukacheza nayo, lakini kwa maslahi mapana ya kitu gani ambacho tunataka tukionyeshe, tulivyoiandaa timu yetu, kuweka mechi na Kongo ni privilege kubwa sana kwetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi kuiunga mkono timu yetu. Yale ya Simba na Yanga tuyaweke pembeni. Sasa taifa letu ni moja na mwakilishi wetu ni mmoja katika mashindano ya CHAN.